Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wasimamizi wa serikali hizi za mitaa ni pamoja na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Ni nani asiyejua kwamba wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya ni political commissars? Wale ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Wengine walikuwa ni makatibu wa wilaya, makatibu wa mikoa, ndio wanaokwenda kusimamia uchaguzi wa pamoja kwenye serikali za mitaa. Sasa kama tuko serious, tunataka tuzungumze demokrasia, hii haiwezi kufanya kazi. Kwa lazima iwepo sheria moja ambayo itasimamia hizi chaguzi na kanuni zake zinazoeleweka. Asante sana ndugu Mnyika. La pili, nimevutwa sana na hoja ya kaka yangu Jenerali. Kweli lugha za hovyo ni nyingi sasa hivi. Na hatuwezi tukasema hizi lugha za hovyo ni demokrasia. Haiwezekani kabisa. Kwa hiyo mimi kitu ambacho ningeshauri na hii tulizungumza kwenye mchakato ule wa katiba uliofeli, kwamba ni lazima kuwe na tunu za taifa na zitungiwe sheria ili kuweza kuondoa mambo kama haya. Mtanisamee wenzangu ambao tunasimama kwenye majukwaa. Kwa mfano, ukisimama kwenye jukwaa ukasema mwenyekiti wa chama hiki ni wa hovyo, sijawahi kuona mwenyekiti mjinga kama huyu, mwizi kama huyu, bila shaka unaanza hisia za upande mwingine, na hii inaweza ikatuletea madhara kama taifa. Na sasa hivi kumezuka kitu, ukikomenti jambo kama wewe ni wa dini fulani na yule unaye comment kuhusiana na lile jambo ni wa dini nyingine, unaambiwa ni mdini. Watu hawaangalii hoja. Sasa hii tunaenda kulivunja taifa. Kwa mimi nilikuwa nafikiria kwamba tunapokuja na marekebisho ya katiba, swala la tunu za taifa lijadiliwe vizuri na liwekwe vizuri sana, vinginevyo litatuletea migogoro. Hili taifa linaweza likawa vipande vipande.
La mwisho.
Kwa kifupi sana, huu mchakato pamoja na hizi sheria na nini, tuna shida kama taifa ya kila rais anapoingia madarakani anakuja na jambo lake. Nchi za wenzetu zilizoendelea kama huko Malaysia, Singapore na nini, kuna mambo ya kitaifa ambayo rais yoyote akiingia na anawekewa sheria analazimika kwenda nayo. Kwa mfano, mpango wa maendeleo wa taifa, hawezi kuingia rais kila miaka 5 tena wa chama kile kile anakuja na mpango wake. Anakuta kuna mchakato labda wa kidemokrasia kama huu, anasema tu mimi I'm not interested. Ndivyo ilivyokuwa hicho kipindi tulichokuwa na magumu ambayo tulipitia. Kwa mimi nafikiria tufike mahali kama taifa tutengeneze utaratibu, pengine tuutungie sheria itakayowabana viongozi watakaoingia madarakani kutekeleza yale mambo ambayo tumekubaliana kama taifa.